Wakati huu tunaenda kuzungumza na chairman wa Mpira Pesa, Shaban. Kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini klabu yake ya Simba jana rasmi wamefikisha alama 9 kwenye michuano ya kombe la shirikisho, wakiwa kwenye sehemu nzuri sana ya kuhakikisha wanafuzu kuelekea hatua ya robo fainali. Si hatua ngeni sana kwa Simba, kinachotafutwa ni kutoka hapo kwenda hatua ambayo inafuata kwa maana ya nusu fainali. Bwana Shebi, tuko vizuri?
Naam, tuko vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamka salama, nadhani sasa hivi saa 10. Lakini toka jana usiku tuna furaha kwa sababu tulipata matokeo. Kwa hiyo wana Simba tumeamka tukiwa kifua mbele. Nadhani hata wewe mwenyewe unaniona.
Furaha ya kushinda ugenini.
Na uzi wa sanda nimevaa. Na sanda.
Furaha ya kushinda ugenini na timu ya michuano ya kimataifa inakuwa.
Furaha kushinda ugenini na sio ugenini ya Kiswahili, ugenini ya Kizungu. Unapozungumzia Tunisia, kutoka Tunisia mpaka unaingia Ulaya inaweza kuwa kilomita zake saa nyingine hapa na Dodoma. Ina maana wa Tunisia wako Ulaya ndogo. Sasa unapomfunga mtu ambaye yuko Ulaya ndogo ya mpira, kama wamekaribiana nadhani na nchi ambazo zinacheza mpira kama Spain nani. Kwa hiyo ni timu mzuri, lakini si tumeenda tumepata matokeo ugenini. Kwa hiyo hilo kwetu ni furaha zaidi.
Kundi lenu ni moja kati ya makundi ambayo ukiliangalia kwa picha unaweza ukahisi jepesi, lakini kimahesabu bado kuna timu tatu ambazo zote zina nafasi ya kufuzu kwenda mbele, kwa maana ya Simba, Constantine na Bravos. Kwenye ratiba ilivyokaa kwenu, pengine Simba unaona mkiwa na faida zaidi wapi? Uzoefu ambao unao na ubora, ama kuna namna ambavyo mchezo wa nyumbani unaweza kuwa na urahisi wewe kwenda kwenye hatua inayofuata?
Mpaka sasa hivi kwa kusema kweli kundi letu halijakaa sawa. Sema ukweli tu halijakaa sawa. Lakini Simba kama Simba, nadhani viongozi wetu pamoja na wachezaji na sisi mashabiki tuna malengo ambayo tulishaweka. Lazima tuingie katika hatua ya robo finali inayofuata, then mpaka finali. Lakini huwezi kuweka malengo bila kuwa na plani ya kufikia malengo ambayo ulikuwa umeweka. Plani yetu ya kwanza ilikuwa kuhakikisha mechi tatu za nyumbani tunapata matokeo. Na inshallah mechi mbili katika tatu tumecheza Benjamin Mkapa, tumechukua pointi 6. Ni wapongeze kwa hilo. Lakini la pili ilikuwa target yetu mechi za nje tupate hata pointi 3 au hata pointi 2. Kwenye 9 tuongezee na zile za 11, 12 au 13 tuweze kuongoza kundi. Lakini mechi ya 4 tunakuja kupata matokeo ugenini, tena katika nchi ngumu ya kimpira kama vile Tunisia. Kwa hiyo mimi nadhani kundi bado halijakaa sawa, lakini wana Simba na wachezaji na mwalimu wetu Fadlu Davids wanaelewa kitu gani tufanye ili tuweze kusonga mbele kupitia hatua inayofuata. Mechi inayofuata tunacheza na Bravo de Maquis nyumbani kwao Angola. Mechi ngumu, wakiwa nyumbani wanakuwa kama Lunyas, wanashambulia sana na tumewaona mechi zao. Wakiwa nyumbani ni watu ambao wanapata matokeo. Hata wakipata magoli matatu, lakini na wao wenyewe wana ubovu wa kuruhusu kwenye beki yao. Nadhani ndio timu ambayo kwenye kundi letu imefungwa goli nyingi kuliko timu zote. Sasa hilo alitufanyi sisi twende kubweteka ili wao waweze kutuzuia sisi. Niwaambie tu wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, timu yetu inarudi Dar es Salaam, inajiandaa kuelekea Angola. Kila mwana Simba aiombee timu yetu inapokwenda kucheza na Bravo de Maquis. Ndio mechi ambayo itatufikisha sisi robo finali. Siku ya mechi ya nani Constantine iwe siku ya kuwa kama tunaenda kwenye picnic. Yaani tushaingia robo, Constantine anakuja Benjamin Mkapa tukiwa tushaingia hatua ya robo finali kwa ajili ya kuhakikishia. Kwa hiyo siku hiyo iwe siku ya sikukuu ya kwenda kukamilisha tu. Na hilo kama tulipata matokeo jana Tunisia, na uhakika inshallah na mechi yetu ya Angola dhidi ya Bravo tutapata matokeo ya point 3, tutakuwa na point 12.
Shabe, Yanga wanasema wanawadai kwenye hii michuano, wanataka mfike fainali ili muadhirishie kwamba nyie kwenye hii michuano ni bora zaidi ya wao. Unaamini nyie mnalichukulia hilo kama deni kwa sababu Yanga Afrika wao walicheza fainali ya shirikisho?
Yanga hawatudai. Ila Yanga walilipa deni ambalo sisi tuliliweka huko nyuma. Kwa hiyo ukisema Yanga wanatudai sisi kwa kufika fainali, labda watoto wa mwaka 2000 ambao wao ndo watajua wanadai. Lakini hata watoto wa mwaka 2000 wana historia ya wazazi wao na wakubwa zao kwamba zamani babu yako alimiliki gari aina ya Land Rover kama la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo lilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo hata Yanga watu wao wafuate watu wenye historia ya mpira, wawaambie Simba ni nani kwenye kombe la shirikisho. Sisi ndo tulileta kombe la shirikisho na Watanzania waliliona. Hamna mtu wa Yanga kaliona kombe la shirikisho live. Hakuna. Hakuna.
Wameliona kwenye TV. Fainali ya kwanza imepigwa Benjamin Mkapa, fainali ya pili imeenda kupigwa Algeria. Hawajaliona kombe. Simba fainali ya kwanza imepigwa Ivory Coast Abidjan, fainali ya pili imepigwa uwanja wa Uhuru, na kombe likiwa liko uwanjani na Watanzania sisi wameliona, kwa wale ambao wenye umri wa ukubwa wa kipindi kile. Sasa ukisema wao wanasema tuende kuwalipia, yani tulipe deni ambao waliweka, wanakosea, kwa sababu hili mpaka rais wa nchi alisema. Sasa sheria, maneno ya rais wa nchi kama yanapingwa au maneno ya rais wa chama cha soka Tanzania TFF, baba yangu Wallace Karia alisema wa kwanza kucheza fainali ya kombe la Kafu ni Simba Sports Club. Rais wa nchi wakati kawaita, kawapikia biliani kule Ikulu, aliwaambia kombe hili wa kwanza kufika fainali ni Simba Sports Club. Kwa hiyo wao wamelipa deni ambao sisi tuliliweka toka enzi hizo. Wengine ambao wako kwenye Yanga sasa hivi wanajifanya kuzungumza kwa kulopoka, hawana hata akili ya kufuta kamasi kwa kitambaa, wanafuta kamasi na ngumi hivi. Sisi tumecheza fainali uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo wao ndo wana cha kutulipa sisi, kwa sababu sisi tuna rekodi nyingi. Kwanza sisi ndo wa kwanza kufika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, kama watu hawajui waje kwenye kumbukumbu zetu na tutawapa kumbukumbu. Sisi ndo wa kwanza kufika fainali ya kombe la Kafu, Simba Sports Club, na mgeni rasmi alikuwa rais wetu marhum Ali Hassan Mwinyi, uwanja wa Uhuru kabla Benjamin Mkapa bado hajajengwa. Lakini sisi Simba ndio timu ya kwanza kuhakikisha tunakuwa na pointi nyingi ili kuwapa wengine wa Tanzania wapate nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa tukiwa na timu nne. Sisi ndo tumepata pointi nyingi. Lakini sisi Simba Sports Club ndio tumemtoa bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika Zamalek nyumbani kwake ndani ya ardhi ya Misri, ukiwa uwanja umefurika Waarabu, tukamuondoa tukiwa na golikipa wetu Juma K Juma, fullback namba 2 Saidi Swedi Panucci, fullback namba 3 Ramazani Waso. Wengine wakitaka kupata kumbukumbu waje wachukue rekodi hizo. Tunamngoa bingwa wa klabu bingwa Afrika ambaye alikuwa na kombe tena Mwarabu nyumbani kwake Zamalek. Lakini sisi Simba ndio tuna rekodi ya kumfunga mkubwa wa Afrika nzima National Ahly. Akija Benjamin Mkapa achukui pointi, anaondoka yeye tu, akaondoka nyumbani kwake. Kwa hiyo hizo rekodi zote wao bado hawajavunja, wanamfunga Mazembe ambaye kashachoka. Mazembe tuliocheza naye sisi Simba, wewe tufanisha na huyu Mazembe wa sasa. Sawa, rekodi za Simba Sports Club CAF, hata ukienda leo rekodi zetu ziko juu. Hata sasa hivi Simba katika ubora wa CAF kila mtu anajua tuko nafasi ya ngapi. Kwa hiyo lazima tuzungumzie vitu kwa maneno na vitendo ambavyo vinavyoonekana uwanjani. Kwa hiyo mimi yani niseme tu kwamba nia yetu na malengo yetu kombe la shirikisho, tucheze fainali, tuwafurahishe Watanzania wote wanaopenda mpira, wajue ukubwa wetu sisi tuliupatia wapi. Hatukuupata katika maneno na porojo na viungu ambavyo watu hivyo wanavyotegemea. Tumeupata ndani ya pichi, vijana walikuwa wanafanya kazi, lakini tuwathibitishie kwamba sisi ndio Simba wana Lunyasi, Simba Sports Club. Tunaenda kuchukua pointi 3 ndani ya Angola, tunaingia robo fainali kupitia mgongo wa Bravo di Maquis nyumbani kwake Angola. Mechi yetu dhidi ya Constantine Benjamin Mkapa itakuwa kama picnic ya kwenda kukamilisha ratiba ya kuhakikisha tunamaliza makundi tukiwa tunaongoza kama giant katika kundi lile Simba Sports Club.
Shabani, wakati huo kwenye michuano ambayo mnayo, wakati pengine watu wanahitaji kwa mepesi, lakini kuna magiant wako huko, Zamalek, Al Masry, USM Alger, yuko ASEC Mimosas. Pengine yupi ambaye unaona mkikutana naye mapema anaweza kuwa kikwazo ama akiondoshwa kwenye michuano nje inaweza kuwa nyepesi zaidi kwa upande wao?
Ne shirikisho na klabu bingwa, mechi zote ni ngumu. Tuzungumzie mpira, tuzungumze propaganda za kutaja. Ndo haya yaliyomkuta nyuma mwiko. Makundi yanatajwa, wanashangilia, wanataja kiswaswa haku. Kiswaswa haku na mpira vitu viwili tofauti. Kiswaswa haku cha kumlipizia mtu na mpira wa dakika 90 ni vitu viwili tofauti. Leo wametaja kiswaswa haku katika timu walizozidharau, wamechukua pointi 3-3. Timu ambayo wao walisema nachukua 6, wamechukua pointi 4. Sawa. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaheshimu mpira. Kila aliyoingia katika mashindano ya shirikisho klabu bingwa kwetu ni bora.
Kwa hiyo yoyote atakayeingia sisi kwetu ni mgumu, na tutacheza kama fainali. Tukipangiwa katika kundi letu, tukiongoza, tukapangiwa mtu ambaye kaongoza kwenye kundi lingine nafasi ya pili, tukicheza naye na yeye atakuwa bora, na sisi tutategemea ule mtu katika mechi zake, tutamwangalia anachezaje na sisi ndo tutakapoingia kucheza naye. Kwa hiyo hatumdharau mtu yoyote. Mimi niseme unapoingia kwenye mashindano ya CAF, walioandaa CAF, zile timu mpaka zimefika pale sio kama zimeenda kuokotwa zikawekwa. Zimecheza mashindano ya ligi ya kwao, then wamechukua ubingwa au wamekuwa nafasi ya pili. Lakini baada ya pale kuna hatua wamepitia hawa watu mpaka wamefika hatua ile. Kwa hiyo si hatumdharau mtu yoyote. Tuseme tu yoyote tutakayopangwa naye kwetu atakuwa mgumu, lakini inshallah kwa ubora wa vijana na ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club na ubora ambao tumeachiwa uwanja wenye baraka na neema zote na nuru zote na rais wetu marhum hayati Benjamin William Mkapa, mtu wa Masasi Benjamin Mkapa, tutampa raha tutakapocheza uwanja wa Lupaso. Tuhakikishe kila atakayekuja pale anaachia pointi 3.
Chairman, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.